Mombasa wamehimizwa kujiepusha na siasa mbaya na kuwachagua viongozi wanaohubiri umoja, utangamano na amani. Mgombea wa kiti cha ugavana wa Mombasa, Suleiman Shahbal, amejipigia debe huku akisema kuwa Mombasa imebadilika kwa miaka mingi na hivyo basi kuna haja ya kupachika sera ambazo zitajumuisha wenyeji wa kaunti hiyo. Shahbal aliandamana na mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi huko kaunti ya Mombasa.
Tujisaidie wenyewe. We will change Mombasa ourselves.
Huku joto la kisiasa likizidi kupanda nchini, kaunti ya Mombasa haijaachwa nyuma, huku ikishuhudia wagombeaji walio na ndoto na uwezo wa kuuza sera zao. Mgombeaji wa kiti cha ugavana kaunti hiyo, Suleiman Shahbal, aliomba wananchi kutojihusisha na siasa mbaya, huku akiomba wakazi hao wamchague kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Sababu zangu, niko na sababu zangu. Ile economic agenda ambaye baba anaongea, economic empowerment from the ground level, ni kitu ambaye Shahbal aliweka kwenye manifesto 2013 and 2017 and 2022. Kila kitu inawezekana.
Kiongozi huyo ametetea azma yake ya kugombea kiti cha ugavana huku akisema haja yake kuu ni kubadilisha maisha ya wananchi.
Nimesimama 2017, nikasimama 2013, nasimama 2022. Si kwa sababu nataka kuitwa His Excellency the Governor, no. Wala sitafuti biashara, no. Wala sitafuti pesa, no. I am standing in front of you here because I believe. Wallahi, I believe with all my heart kwa tutabadilisha maisha yetu.
Aidha, aliongeza kuwa kaunti hiyo haitaachwa nyuma kwa kuingia serikalini, bali watakuwa mstari wa mbele.
Ili na sisi tukifika, tukigonga mlango, hatuhitaji tena hodi, tunaingia straight, tunaombea Baba, tuko na shida na port, Baba, tuko na shida na SGR.
Zaidi ya wafuasi 2,000 kutoka jumuiya ya Wajaluo wameidhinisha ugombeaji wa Shahbal wa ugavana katika kaunti ya Mombasa. Mwinyi alisisitiza kuwa kigezo cha kura ya siri katika mchujo ujao wa chama kitawezesha chama cha ODM kuchagua mgombeaji hodari zaidi kabla ya uchaguzi mkuu. Klein Otunga, LookUp TV.
Naam, shukran Klein Otunga kwa taarifa hiyo.